Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi bwana kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni kuhusiana na issue nzima ya Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba huyu mwamba jamani, hivi mambo ni hatari. Huyu mwamba juzi juzi hapa bwana ameweza kutangaza kwa kutumia akaunti yake ya Instagram kwamba anaenda kuachia ngoma ambayo kila mmoja atabaki anaishangaa, au sio? Ngoma ambayo awe mama, baba, bibi, babu, shangazi, mjomba, nani, lazima akisikia ataamka kucheza. Kama asipocheza lazima atatikisa kichwa, asipotikisa kichwa lazima atatabasamu. Sasa wimbo wenyewe bwana, kabla hata haujatoka ameanza kutupa vionjo. Sasa kwenye ule wimbo aisee, kumbe ni wimbo ambao una madongo ya hatari. Ni wimbo ambao kwa kweli utakuwa umesheheni vitu mbalimbali ambavyo ni madongo kwa wasanii wengine. Sasa tunafahamu kabisa kwamba juzi juzi hapa Alikiba pia aliweza kuachia ngoma ambayo ni Mediocre, ngoma ambayo kwa kweli kila mmoja alibaki anashangaa na kusema kwamba da, Alikiba nini ambacho kajifikiria bwana mpaka kuja kuachia ngoma kama hii ya vijembe kiasi hiki, ambako alimwangia Diamond sana, Kingo Mafundo, mara sijui nini mara nini. Harmonize pia akazungumziwa pru mpaka chini, unajifanya komando, unajua zile. Sasa Harmonize bwana ameona aha, kumbe mnatutaka vita eh? Kumbe mnataka vita eh? Manake sasa Harmonize naye ameamua kujibu mashambulizi katika hiyo ngoma yake mpya. Sasa kitu ambacho Harmonize bwana akaweza kukifanya na kimeleta gumzo ni kwamba ameenda kwenye Insta story yake na kuandika hii ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram, sio kwenye Insta story, ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram official kabisa na kuandika huu ujumbe ambao huu ujumbe bwana unaonekana ni moja kati ya mstari ambao uko kwenye hiyo ngoma yake ambayo inaitwa Ushamba. Sasa Alikiba katoa ngoma ambayo inaitwa Mediocre. Sasa huyu katoa ngoma ambayo inaitwa Ushamba. Na hii ngoma au mstari ambao Harmonize kaweza kuandika hapa, huu mstari unaonekana moja kwa moja unamrenga Diamond moja kwa moja, lakini vile vile na Alikiba. Unamrenga Diamond pamoja na Alikiba kwa sababu hapa ameweza kuzungumzia malegend tu. Anasema kwamba malegend mmerudisha vita, mnahofia eti jeshi atawapita. Anasema kwamba malegend mmerudisha vita, mnahofia eti jeshi atawapita. Kama ambavyo tunafahamu kabisa kwamba Alikiba anasema kabla ya huu mwaka kuisha ataachia ngoma tatu. Kabla ya huu mwaka kuisha, manake kuanzia leo kuendelea huko mbele ataachia ngoma tatu kabla haijafika 2021. Lakini vile vile tunaona hata Diamond pia yupo studio leo, nimeweza kukusanua hiyo story kwamba anaenda kuachia ngoma yake mpya. Sasa huyu Harmonize anasema kwamba malegend mmerudisha vita, mnahofia jeshi atawapita. Anasema kwamba bila sababu mnanikunjia ndita. Hey, huo ni ushamba. Unaona eh? Anasema malegend imerudisha vita, mnahofia eti jeshi atawapita, bila sababu mnanikunjia ndita. Ehe, huo ni ushamba. Sasa ni moja kati ya mstari kwa kweli ambao umeleta gumzo kweli kweli, umeleta gumzo kweli kweli. Komenti za watu ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba nyimbo za tarabu tumezichoka jamani, leteni nyimbo za kueleweka. Nyimbo za tarabu tumezichoka jamani, hebu leteni nyimbo za kueleweka. Huyu baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba ndio, hata mimi nimechoka nyimbo za tarabu. Kwa sababu kwamba hizo tu tunazipenda, weka tafuta za kwako. Kwa sababu kwamba mbona una kifua cha kike aisee. Kwa sababu kwamba njoo wanaanza hapa kuna li. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Huyu mwingine anasema kwamba kwanza wametulipisha hela kibao, wametukunjia ndita, lakini bado tutatoboa. Huyu anamaanisha kwamba hata kipindi Harmonize anatoka katika record label ya WCB Wasafi alilipishwa pesa kibao. So anasema kwamba wanatukunjia ndita lakini bado tutatoboa. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba kuna vya bure town, tokea kwenye ndala mpaka anavaa raba kali na kuweka nywele brichi. Mlizani kahongwa nini?
Huyu hapa akasema kwamba kwanza wametulipisha pesa kubwa, pesa kibao. Huyu anamwambia kwamba Mlizani Town kuna vya bure kuanzia kutoka kwenye ndara mpaka anavaa raba kali. Mwingine anasema kwamba yeye mbona hajalipishwa na wakina Dash, kaishia kuwawekea mabifu, wamemtoa tongotongo za macho, leo anajifanya jeuli. Manake huyu pia kaja kumjibu kwamba mbona hata Diamond alibebwa na wakina Dash, walimtoa tongotongo lakini leo kawawekea mabifu. Sasa kwamba alikuwa chini ya lebo gani? Hebu niambieni. Huyu anasema kwamba ni mwanamuziki anayejitegemea, alikuwa hana lebo. Anasema kwamba sasa mbona mnasema hakuwalipa ili hali hakuwa chini yao? Akasema kwamba amelishwa shingapi? Choko yeye. Akasema kwamba mbona hakuwa na matusi? Kwamba mbona hukuwa na matusi, umeanza lini kutukana Harmonize? Sasa kwamba mwambie atukome. Mwingine huyu hapa anasema kwamba tarabu hizo. Kwa sasa kwamba alafu hatuna muda tena na matarabu. Kwa sasa kwamba Tembwe waambie huo ni ushamba kutokunjia ndita. Kwa sasa kwamba pepo kesi inanunuliwa huku. Aise, kuna sasa kwamba kama vile nyimbo hiyo. Kuna sasa kwamba kumekucha. Huyu mwingine anasema kwamba Nando wataelewa mwaka huu. Kwa sasa kwamba balaa mbona hili jamani. Kwa sasa kwamba una jipya au la kale. Kwa sasa kwamba marijendi hawana jipya. Marijendi hawana tena jipya. Huyu mwingine anasema kwamba huo ni ushamba. Kwa sasa kwamba wanakuzoom tu Harmonize, wejifanye. Mwingine anasema kwamba Harmonize waambie huo ni ushamba. Kwa sasa kwamba waambie WCB waelewe. Kwa sasa kwamba washamba hao. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Harmonize acha tarabu. Lini Babrai umeanza tarabu? Huyu mwingine anasema kwamba huyu naona ameshusha hapa ujumbe lakini ni matangazo. Kunaweza kwamba wakunje nasi tutakunja tu. Kwa sasa kwamba jeshi kashasema mimi ni nani nibishe. Kwa sasa kwamba I appreciate you jeshi. Kuna sasa kwamba damn. Kwa sasa kwamba sisi tunachojua ni kuzalisha mziki mzuri tu, hatutaki majungu. Kuna mwingine akisema kwamba tena huo ni ushamba ushambani. Kwa sasa kwamba baba yao. Kwa sasa kwamba na watateseka sana mwaka huu. Kuna huyo anasema kwamba we naye ushapagawa sasa. Kwa sababu kwamba vita gani hiyo ya upande mmoja, upande wa pili hawana time. Kwamba vita gani hiyo ya upande mmoja lakini upande wa pili hawana time. Huyu ana maana gani huyu? Kwamba vita iko kwa Harmonize tu lakini kwa Diamond kule hawana hata vita. Mwingine anasema kwamba ndo goma letu jipya nini? Harmonize bwana, tuishi nalo hilo wahuni. Kuna mwingine anasema kwamba washamba hao. Kwa sababu kwamba oyae wanyoshe. Kwa sababu kwamba mbona kila ngoma mnadisi tu. Mnatupiana mipasho, sio kitu poa bwana. Mziki usonge mbele kwanza. Kwa sababu kwamba wewe ni kolo sana, unataka kiki au sio? Kwa sababu kwamba nakukubali jeshi. Kwa sababu kwamba haki ni ushamba. Kwa sababu kwamba piga kazi jeshi wetu, ndo wakati wako huo. Kwa sababu kwamba fumua mkuu, fumua mkuu. Kwa sababu kwamba huo ni ushamba. Kwa sababu kwamba langu nadhani utakuwa ni ushamba wa kizamani kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.